Kamati, nadhani tuko tayari sasa.
Asante kwa maisha yako. Lala Membe, lala baba.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu kwenye kutoa heshima za mwisho.
Kama ndoto kufumbana kufumbua, mshumaa umezima ghafla, moyoni kiza kimetanda, simanzi imetawala, Membe umelala bado twakuhitaji, mwamba wa kusini kwa nini umeanguka? Mtoto wa mtama, ona Lindi inalia, mlezi wetu, kiongozi wetu, mwanadiplomasia mahiri amelala. Baba yetu, penda maendeleo, Tanzania, Afrika, tunakulilia. Nenda Membe, nenda Membe, lala Membe, lala Membe, tutakukumbuka, tutakuenzi Membe.
Asante sana. Naomba sasa tumkaribishe naomba tukae. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mama Mary Majaliwa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Kutoka kwenye mhimili wa mahakama, naomba tumkaribishe Profesa Ibrahim, atasindikizwa na mtendaji pamoja na majaji wote kutoka mahakama, taasisi zote na za mahakama watamsindikiza jaji mkuu kwenda kutoa heshima za mwisho.
No one can touch me like you do, God. Hey, you are the living God. Oh, there's no one like you. You picked me from the miry clay, set my feet on the rock to stay. You are my promoter, you are my defender. You are
Naomba maafisa itifaki ambao wako kwenye jukwaa na sehemu ya viongozi ya pili kukaa, tujipange pale kwa ajili sasa. Mara muda tukimaliza jukwaa kuu tunahamia kule. Naomba maafisa itifaki husika tusogee pale kwa ajili ya kuwaongoza mawaziri.
Wiki ijayo kwenye Zogo Mchongo.
Je, umeshawahi kuingizwa mjini?
Hawa ndio wanakuwaga wa kwanza.
Ndio hawa. Kwanza jina Zembwela limetoka wapi?
Zembwela inaonekana kama ni kuhangaika.
Unaingizwa mjini na mwanao mwenyewe.
Hawa watu wana dhambi sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku miradi imeshatimia, anaenda kuchukua hela yake akakuta hamna hata shilingi 10.
Lakini ni njia ambayo ni very official. Kwa hiyo utakuja pale benki, kama anahamisha kutoka kwake kuhamia kwa mtoto, hakuna makato kwa sababu inakuwa ni CRDB to CRDB.
Umeona mambo
hapo kidogo.
Kwa haki, kwa sababu pale ndio uzima umetoka, uzima mpya umeamka pale katika mti wa msalaba. Leo sio kwamba tunaishi tunaabudu msalaba, maana tulikuwa tumekwisha. Kwa msalaba, katika ule mti wa msalaba, Yesu alifufua hali ya mwanadamu, tukapata tena mahusiano na Mungu. Uzima umeamka pale, uzima umeamka pale pale pale. Adamu na Eva walishindwa kwenye ule mti, sasa ulikuwa ni mti wa uzima. Kumbe ni siku ya heshima sana, siku inayotupa heshima ya ajabu sisi binadamu. Leo tunaabudu msalaba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo maajabu yake alivyowaza hicho kitu kwamba tupate tena uzima kutoka katika mti, katika msalaba. Lakini pia mateso, kipengele cha pili leo ni utakatifu wa mateso, ukuu wa mateso. Mateso kwa mtazamo wa wokovu ni kitu kitakatifu sana. Ni kutokana na mateso hayo ya juu ya msalaba uzima mpya umeamka, umeamshwa. Mateso, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo mateso, tutafakari tena juu ya mateso. Yesu Mwenyezi Mungu alipenda kwamba mateso sasa ambayo yalituletea wokovu, yaani na sisi tuonje kwa namna moja au nyingine. Misalaba tuliyo nayo lazima tuunganishe daima na mateso ya msalaba huo mtakatifu ambao kwamba tumepata uzima. Na jambo la tatu, tukumbuke daima kwamba uvumilivu, Yesu amevumilia mpaka mwisho, amebaki juu ya msalaba mpaka mwisho, amekumbatia msalaba mpaka mwisho. Tujifunze hilo pia. Kama hamna uvumilivu katika safari yetu ya maisha, mateso, mahangaiko na misalaba mbalimbali tunayokutana nayo, bila uvumilivu wa kina ambao tunaiunganisha na Mungu daima, hatutafika. Tutaangusha msalaba njiani na tutakuwa tumepoteza wokovu. Baba Mtakatifu Paulo wa Pili alisema, nitakumbatia msalaba mpaka mwisho. Alipokuwa anamwambia sasa umechoka, ujiuzuru, wacha kwamba, akasema nitakumbatia msalaba mpaka mwisho, na akaukumbatia hivyo, na leo ni mtakatifu. Na Mtakatifu Rosa wa Lima anasema msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni. Mateso tunayokutana nayo tuyavumilie ipasavyo, tuweze ni